بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإخوتي في الإسلام، tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuwa Waislamu, na miongoni Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia wale wanaofuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na neema mbalimbali, neema tofauti, neema ambayo kwamba leo tukisema tutahesabu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi kuhesabu na wala hatuwezi kujua kiasi ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hakika mtakaposema mutahisabu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala hamtaweza kujua ni kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Wa a'zamu ni'matin an'ama Allahu jalla wa ala alaina huwa ni'mat al-islami wal iman, na neema ambayo kwamba ni neema nzito, ni neema kubwa, ni neema ambayo kwamba zinashinda neema zote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia ni neema ya Uislamu. Na Uislamu, maana ya Uislamu sio kwa jina wewe ni Muislamu, umejiita Muhammad, umejiita Abdullah, umejiita Fatima au kwa majina mazuri mazuri ya Kiislamu. Uislamu si jina. Uislamu maana yake alistislamu lillah bitauhid, ni kujisilimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kutamka kalimati tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na vile vile sio kutamka shahada peke yake, lazima ukuwe ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kuonesha dhul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mdogo na uko tayari kuchukua amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio maana ya Uislamu. Uislamu, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha jambo, ni lazima ufuate hiyo jambo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akituamrisha jambo ni lazima tufuate hiyo jambo, na Allah subhanahu wa ta'ala akitukataza na jambo ni lazima sisi tuepuke nazo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akitukataza na jambo ni lazima tuepuke na haya maneno. Hiyo ndo Uislamu. Muislamu ni yule ambaye kwamba akisikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Sami'na wa ata'na, hakika tumeyasikia na vile vile tutayafuata. Fa idhan ni lazima tufanye nini? Tufuate maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kule kufuata maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hunaka ma yusamma istijabatu lillahi wa lirrasul, kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuitikia mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu. Tukisikia hii nida Allah subhanahu wa ta'ala akituita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii ni daul iman. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa mwito wa imani. Lazima tutaangalia Baada ya hii mwito kuna nini? Allah subhanahu wa ta'ala imma yaamuruna, Allah subhanahu wa ta'ala imma anatuamrisha kwa jambo au yanhana, au anatuzuia kwa jambo. Allah subhanahu wa ta'ala akiita mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala imma anataka kumamrisha kwa jambo au Allah subhanahu wa ta'ala anamkataza kwa jambo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani hii aya, pindi utakapoitwa na Allah, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillah, muitikie mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha da'akum, pindi Allah subhanahu wa ta'ala, istajibu lillahi walirrasul, muitike mwito wa Allah na mtume wake pindi Allah subhanahu wa ta'ala atatuita. Kwa sababu gani tunaitika? Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, katika yale ambayo kwamba inawauhisha. Allah subhanahu wa ta'ala akituita anaita moyo ambaye kwamba kuna uhai ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala akituita na nidaul iman, kwa mwito wa imani, hiyo nyoyo yetu iko ndani yake kuna nini? Uhai. Na uhai inakuja wakati gani katika moyo? Pindi wewe uko tayari kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kukatazana au kutofanya jambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza naye na jambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza naye. Kwa hivyo khutba yetu ni juu ya istijabatu lillahi walirrasul. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatueleza, ma nahaitukum anhu fantahu, chochote nitakachozuia nanyi nikiwazuia kwa jambo fajtanibuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuzuike na tukae naye mbali. Wama amartukum, na pindi nitakapoamrisha nyinyi jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fafa'alu minhu mastata'tum, na mufanye jambo nikiwaamrisha mufanye kiwango ambaye kwamba mnaweza. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajiuliza ni vipi, kaifa nastajibu lillah, ni tutaitika mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia gani? Njia ya kwanza, an yakhda wa yuti' wa yanqadha lillahi subhanahu wa ta'ala, yani kalbi yako, nyoyo zako zikuwe tayari kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu juu ya kila Muislamu, hakuna tafadhali hapo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu, hakika haijakuwa kwa juu ya mu'min ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ameamini siku ya Kiyama, wakati pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala atateremsha amri juu yake, pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuamrisha kwa jambo, huyu mtu akwe na nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile amemwamrisha, kisha huyu mtu akwe na khiari. Hii amri ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amepea, atafanya ama hatafanya. Hii amri ambayo kwamba amepewa akataza, yani azuike na jambo mbaya ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia na mtume wake, usikuwe na khiari ya kwamba utawacha ama siwachi. Hiyo sio sifa ya mu'min, an yakuna lahumul khiyara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza yule ambaye kwamba anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amri yake, yule anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, Pindi Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha, Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, hakika yule atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amepotea upotevu ulio wazi, upotevu ulio mbali. Pindi utaambiwa hii ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, hii ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna khiari illa utasema sam'an wa ta'an, hakika nimesikia na vile vile nitafuata amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fala wa rabbika la yu'minuna, hakika hawatakuwa waumini wa kweli wale wanasema wa kwamba wamekufuata, wale wanasema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, hawatakuwa na imani ya kweli kweli mpaka wafuate nini? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, walete mzozo yao wakulete wewe, na wewe ukuwe ni mwenye kukata kauli na kuwaamrisha, na pindi wewe utawaamrisha wakuwe tayari kuchukua amri hiyo ambayo kwamba umewaamrisha. Na pindi utakapowaamrisha hawatapata nini? Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan, hawatapata uzito kufuata ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wako tayari kujisalimisha kwa amri ya Allah na kujisalimisha kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio muumini wa kweli, na hii ndio muumini ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atampa janna biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tukuwe tayari kufuata au kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ya kwanza, umuhimu wake katika kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna uhai. Sote tunatafuta uhai, tunatafuta juu ya hii ardhi, tunatafuta uhai, na uhai iko katika kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuishi maisha nzuri, chukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kuishi vyema vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, chukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika haya tulitanguliza, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Sababu katika kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna uhai ndani yake. Ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelazimisha, imekuwa ni wajibu juu ya kila Muislamu mu'min achukue amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo kuna mambo mawili. Ikiwa wewe hujachukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama wewe utatembea juu ya hii ardhi hali ya kuwa wewe uko na uhai, ujue ya kwamba wewe ni mayit, wewe umekufa, nyoyo yako imekufa kwa sababu haujachukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haujafuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea. Allah anasema aw man kana mayitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza aw man kana mayitan, yule ambaye kwamba alikuwa mauti, amekufa, moyo yake ilikufa, alikuwa anatembea lakini moyo yake imekuwa imekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo yake haikuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii aya inatueleza halatul arab qabla alislam, Waarabu walikuwa katika hali gani kabla ya Uislamu, au masahaba Walikuwa katika hali gani kabla ya Uislamu? Walikuwa ni watu ambao kwamba moyo yao imejaa uchafu, moyo yao ilikufa. Ni watu ambao kwamba walikuwa katika hali mbaya, watu ambao kwamba walikuwa wanapigana kwa sababu ya vijisababu ndogo ndogo, walikuwa wanapigana miaka 40. Ni watu ambao kwamba walikuwa wanazika mabinti zao hali ya kuwa binti yako hai. Ni watu ambao kwamba walisifika na masifa chafu chafu mbalimbali, lakini pindi walipochukua Uislamu, pindi walipochukua amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye wameongoka, wanatembea ndani ya watu hali ya kuwa wako na nur na wanaongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue mfano ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Fi zamani jahiliya alikuwa ni mtu ambaye kwamba anajulikana, mtu ambaye kwamba anaabudu masanamu, anachonga masanamu kutokana na tende, kisha hiyo sanamu anaabudu na anakula hiyo sanamu. Na alikuwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ni moja masahaba alizika binti yake katika zama ya jahiliya. Na Umar alipoingia katika Uislamu alirudi tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni Muislamu ambaye kwamba amependelea Uislamu na akashikilia Uislamu kisawasawa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada yeye kufariki alikuwa khalifatu thani baada Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hakadha kana sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Nyoyo zao zilikuwa zimekufa, na baada waliingia katika Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuisha moyo yao. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya anapiga mfano, je, itakuwa sawa na yule ambaye kwamba alikuwa mayit na Allah Subhanahu wa Ta'ala akauisha moyo yake, na yule ambaye kwamba katika moyo yake amekataa kuchukua amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hataki kutoka katika giza ya ujahilia? Hawa wawili watakuwa sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hawawezi kuwa sawa. Na faida ya pili kwa kuitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni janna. Tumebishariwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi tutakapochukua amri ya Allah na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lilladhina stajabu lirabbihim lahumul husna, hakika yule ambaye kwamba ataitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwito wake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lahumul husna, atakuwa na uzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atapatia uzuri katika maisha yake, na uzuri ambaye kwamba itakuwa ni uzuri ya hali ya juu ni pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia pepo yake, ni pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza janna yake. Na janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ma la ainun ra'at wala hadhara ala qalbi bashar. Janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni janna ambayo kwamba haijawahi sifa yake, sifa ya janna haijawahi kusikika katika masikio ya binadamu, wala macho ya binadamu haijawahi kuona, wala haijaingia katika moyo wa binadamu. Janna ni kitu aina gani? Kwa hivyo janna wakati gani tutapata? Wakati pindi tutapofuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ya tatu, alistijabatu sababu fi qubuli dua. Wakati utaikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, pindi utakapoomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua yako itakuwa ni dua mustajab. Pindi utanyanyua mkono yako na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuitika dua yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Walikuja masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walimuuliza Hii Mola Allah ambaye kwamba tunaomba ako mbali ako karibu ili tuzungumze na yeye na tumuombe, ama Allah ako mbali ili tumuite. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha hii aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, hakika pindi watakapokuuliza waja wangu, watakuuliza juu yangu, waambie kwamba fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, nitaitika. Ujibu da'wata da'i, yule ambaye kwamba ananiomba ananiita, Allah subhanahu wa ta'ala anasema atamuitikia, lakini bishart. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Falyastajibu li. Sharti ndio hii, lazima tuitikie nini? Falyastajibu li, waitikie mimi pindi nitakapoamrisha, wachukue amri ya Allah pindi itakapoamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko tayari kuchukua amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tukiomba Allah subhanahu wa ta'ala atatuitikia dua zetu. Faidhan, tukikaa mbali na amri ya Allah na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa ni wenye kuomba na lakini dua yetu haitakuwa ni yenye kukubalika. Leo tuko katika hali gani? Tujiulize. Leo sisi ambaye kwamba tunanyanyua mikono tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuja katika sala zetu, sala tano, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali yako iko katika hali gani? Hali katika mujtamaa yako, angalia unaishi katika mujtamaa gani? Mujtamaa ambaye kwamba imekithiri machafu na mabaya, mujtamaa ndani yake imekithiri unyaji wa pombe, mujtamaa ambaye kwamba imekithiri ndani yake uvutaji wa bangi, mujtamaa ambaye kwamba imekithiri ndani yake dhulma ya kila aina. Mkubwa anadhulumu mdogo, kiongozi anadhulumu wale wafuasi wake. Na pindi maulamaa wanazungumzia jambo kama haya, tukiambiwa hii ni mbaya, tunakuwa na ubishani, tunakuwa ubishani juu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi kulitokea mashekh walizungumzia mambo ya mabangi, walillahi alhamdu. Tumezungumzia mambo, wamezungumzia mambo ya harusi, uchafu ambaye kwamba ubaya inaendelea katika maharusi yetu. Tukiambiwa tu hii haiambatani na mila ya Kiislamu, harusi tunaofanya tunaambiwa haiambatani na mila ya Kiislamu, tukiambia tuache, tunakuwa na mazungumzo. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, kuna mabaya mengine iendelea katika mujtama. Kama juzi tulizungumzia, mashekh walizungumzia mambo ya mujtama ambayo inaendelea katika mujtama, Borana night, Sakuye night, Gabra night. Hizi vitu zote ni vitu ambayo kwamba inafungamana na mila ya ujahilia, mila ambayo kwamba inapingamana na desturi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mashekh wakizungumzia, tuko tayari kuipinga na kuzungumzia mambo kama haya. Mashekh wakitueleza, wanaeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya ya Qur'an, ndio wanatueleza tukae na mbali na maamrisho ambayo kwamba ni mbaya na tufuate ile ambayo kwamba ni mzuri ambayo kwamba dini yetu imetueleza. Kwa hivyo wewe wakati unakataa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuwa ni mwenye kuelekea wapi? Na ya tatu, ya nne, alistijaba min alamati aliman, kule kuitikia maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja wa alama za imani. Ukiwa wewe unachukua amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiambiwa hii ni mbaya unaepuka nayo, ukiambiwa hii ni mzuri unafanya, ujue kwamba wewe uko katika miongoni Wa mu'min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayastajibu alladhina amanu, hakika wale wanaoitikia mwito wa Allah, wanaoitikia mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakina nani? Ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale waliochukua imani katika nyoyo zao, imani imekita katika nyoyo zao, kisha wakafanya mambo mazuri, wa amilu salihat, walitenda vitendo vizuri, wayaziduhum min fadli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazidishia fadla zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya tano, alistijabatu nailul maghfira. Wewe ukitaka maghfira, usamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akusamehe makosa yako, ufanye nini? Ukuwe uko tayari kufuata maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikujia majini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakiwa wanasikiza mawaidha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya mawaidha kwa masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Majini pia wakawa wakisikiza ile mawaidha. Walipotoka hapo wakarudi kwa watu wao, wakarudi kwa majini wenzao, wakawa wanafanya da'wa. Katika da'wa wanafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, wanasema ya qaumana ajibu da'i Allah, ewe watu wetu muitikie mwito wa dai ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule anatuita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuitikie mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile waaminu bihi, muamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alitumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate nini? Yaghfir lakum dhunubakum, yaghfir lakum min dhunubikum, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi ambayo kwamba mmeyatenda. Kwa hivyo tukitaka kusamehewa madhambi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tufuate yale tuliamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano mingi wale masahaba waliochukua amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in waliochukua amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ni mfano tu masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa tayari kiwango gani kuchukua maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi ilipokoteremka aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha hii aya lan tanalu albirra, hakika hamtapata wema mpaka mtoe yale ambayo kwamba munapenda sana katika moyo wenu. Ile mali mnaopenda sana mukitoa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, pindi mtakapopata wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Talha aliposikia hii aya alikimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi niko na shamba ambaye kwamba inaitwa Bairuha, na hii shamba ni miongoni za mali ambayo kwamba ninazozipenda sana katika moyo yangu, na hii shamba kuna mitende ndani yake, na kuanzia leo hii shamba ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii shamba nimepeana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hii shamba iko kwa mkono yako, weka mahali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuonesha uweke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, hii shamba gawanyia famili zako ambayo kwamba ziko karibu na wewe, kwa sababu sadaka ambayo kwamba unatoa kwa wale wako karibu na wewe ndio bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ndugu Waislamu, tulikuwa tunazungumzia kuhusu wale ambao kwamba wanachukua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tulitaja mifano ambayo kwamba ya masahaba vile wanachukua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulichukua Abu Talha na kuna sahaba mwingine ambaye kwamba anaitwa Abu Dahda Hanzala, ni sahaba miongoni mwa sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hanzala alikuwa katika harusi, alioa na alikuwa katika nyumba yake ya harusi, na ni siku lailata ursi, katika usiku wake wa harusi ilitangazwa ya kwamba watu waelekee jihad. Huyu Hanzala aliposikia mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza jihad, huyu Hanzala alitoka katika nyumba yake, alielekea kwenye uwanja wa jihad na akakuwa ameuawa katika jihad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ambaye kwamba alikuwa anataka kuzikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba ridwanullahi alaihim, inna sahibakum taghsiluhu almalaika, hakika huyu rafiki wenu Hanzala ako kuoshwa na malaika. Anaoshwa na nani? Na malaika. Masahaba walishangaa, walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini malaika wanamuosha Hanzala na wale ambao kwamba walikufa katika jihad, katika fi sabilillah walikuwa ni wengi, kwa nini Hanzala peke yake anaoshwa na malaika? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hanzala alikuwa katika harusi na alilala na bibi yake, bibi harusi, na aliposikia jihad alitoka katika nyumba yake na hajaoga ile janaba, aliingia jihad akakufa katika jihad. Kwa hivyo malaika akawa wamechukua jukumu ya kumuosha Hanzala radhiyallahu anhu. Hii ni utukufu ambaye kwamba wale wanaochukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wanapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sahabi mwingine anaitwa Julaibib. Julaibib, kwa wale ambao kwamba wamesoma qisas ya sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, mtapata kwamba Julaibib alikuwa ni sahabi ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba ni mweusi, ni mtu ambaye kwamba hana familia yote katika mji wa Madina, ni mtu ambaye kwamba hana mali, ni fakir, ni mtu ambaye kwamba wala hana nasab, ni mtu ambaye kwamba hata ukiangalia sura yake, sura yake haipendezi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuja kwake, ya Julaibib, ala tatazawaj, kwa nini usioe? Yule Julaibib akamwambia, ya Rasulullah, mimi sina nasabu, sina familia yote ndani ya Madina, sina mali wala sina umaarufu katika hii mji, nitaoa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akimuona anakariri hiyo maneno. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kwa fulani, ni mmoja wa masahaba, utapata kwake msichana, mwambie akuoleshe.
Julaibib akakuja kwa yule kule sahaba, akakuja kwake, nimetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muoshe binti yake. Yule sahabi akasema, ni'ma rajul, Rasul sallallahu alaihi wasallam amekuja ameomba au anataka msichana wangu. Julaibib akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki yeye, bali anataka mimi nioe msichana wako. Yule sahaba akasema, wacha nishauriane na mama yake, mama ya msichana. Yule sahabi akaenda kwa mama ya msichana akamwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka msichana wetu. Yule mama akafurahi akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, msichana ni yake apatiwe. Yule sahaba akamwambia yeye hataki, bali anataka Julaibib aoe msichana wetu. Yule mama akasema, Julaibib ambaye kwamba ni fakiri, Julaibib ambaye kwamba hana family yote ndani ya Madina, Julaibib ambaye kwamba hana sura ya kupendeza, ndio anataka kuoa msichana wangu, na tumekataza msichana wetu masahaba wakubwa wakubwa katika Madina, au watu ambaye kwamba wako na mali, wako na sharafu mbele katika mujtamaa wa Madina. Yule mama akasema hatuwezi kumuozesha. Yule binti ambaye kwamba anasikia mazungumzo kati ya baba na mama alitokelezea akasema, ni nani anataka kunioa? Akasema Julaibib. Ametumwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, nyinyi mnataka kukataa amri ya Mtume? Mnakataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni msichana ambaye kwamba ameleleka, imani imekita katika moyo wake. Kwa hivyo huyu msichana alikuwa tayari kuchukua amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiwa Mtume ndio amemtuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kunipoteza. Kwa hivyo nyinyi mfuate amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo wale wazazi wakarudi kutoka lile msimamo yao, wakawa ni mwenye kupatia Julaibib msichana yao. Julaibib alirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimepewa msichana na yule sahabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi na akaombea wale family. Kwa hivyo Julaibib katika ile hali ya kutafuta mahari ya kuoa ule msichana, jihadi ilitangazwa. Yule Julaibib akaingia katika jihad, alikufa ndani ya jihad na akawa ni mmoja ambaye kwamba walibashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa tayari kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi pia ni lazima tuchukue mfano wa masahaba, kwani hakuna mtume atatumwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni umma bora, umma iliyo bora. Kwa sababu gani? Ya kukatazana maovu na kuamrishana mema. Tuwe ni wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Ndugu Waislamu, miongoni wa sababu ambayo kwamba inaweka mja mbali na kuitikia mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kibri. Ukiwa ndani yako kuna kibri, utakaa mbali na maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mtu ambaye kwamba anakula na mkono wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usikule na kishoto, kula na mkono wako wa kulia. Yule bana akamwambia siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena, kula na mkono wako wa kulia. Yule jamaa akasema siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea, hautoweza tena.
Yule mtu hakuweza kunyanyua mkono yake tena kwa mdomo kwa sababu mkono wake iliganda. Kwa sababu gani? Alikataa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea. Kwa hivyo tukikataa amri ya Mtume Muhammad na Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa miongoni wa wale wataohaliki, wale ambao kwamba wataangamia. Tusikuwe miongoni wale ambao kwamba wataangamia kwa sababu ya kukataa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine ambayo kwamba itatu ya mwisho ambayo kwamba itatu weka mbali na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulalia upande wa ukabila au kuangalia mila, kwa sababu amri ikikuja, amri unafaa kufuata ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiambia hii ni amri ya Allah, lazima tuifuate, tuache ya kimila, tufuate amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliotutangulia pindi Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia Qur'an, wanasema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abana. Wakiambiwa fuateni yale muliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na yale tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema tutafuata yale tulipata mababa zetu na mababu zetu walikuwa wanafuata. Tusikuwe watu wa kufuata mila, tuache na mambo ya mila, tufuate amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Salli wa sallim wa barik ala rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika Allahumma min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum aqimi as-salah